Moja tu baada ya kuwaapisha mawaziri 19 wapya, Rais William Ruto ameendeleza mtindo wake wa kuipigia debe serikali ya mseto aliyoitengeneza kwa ghafla kufuatia shinikizo kutoka kwa vijana wa kizazi cha Gen Z. Akizungumza katika kaunti ya Murang'a hii leo, rais alielezea kuwa alilazimika kuunda serikali inayojumuisha upinzani na Wakenya wote ili kusitisha vurugu na ghasia za wakati huo.
Simuliona juzi watu walikuwa wananisumbua sumbua kidogo.
Huku akiendeleza ziara yake ya siku 3 katika eneo la Mlima Kenya, Rais William Ruto aliendelea kurindima ngoma ya kisiasa huku akiutetea uamuzi wake wa kuunda serikali ya mseto siku moja tu baada ya kuwaapisha mawaziri 19 wapya.
Mnataka nifungie wengine nje ama niwalete wote pamoja ndani?
Kulingana na rais, shinikizo la umma lilimlazimu kuchukua hatua hii ya tahadhari, huku naibu rais aliyekuwa akipinga serikali ya mseto sasa akimuunga mkono mkuu wake.
Vile nyinyi wote mlikubaliana, tukasema tuunde serikali ya kuunganisha Wakenya. Juzi nimetengeneza baraza ya mawaziri ya kuleta kila mtu hapo ndani. Ile mtu ako na kisirani akuja hapo ndani, ile ako na maneno mzuri akuja hapo ndani. Tukubaliane hapa ndani vile Kenya itaenda mbele.
Na sisi rais, tumekuunga mkono vile umesema tushikane Wakenya wote, tuunde serikali ya kila mtu, ndio sisi sote tutembee pamoja. Na sisi watu ya area hii tumekuunga 100 kwa 100. Wewe sasa tumepata mawaziri wapya wakuje utuongoze, tufanyie wananchi wetu kazi.
Hata hivyo, rais alionekana kunyosha kidole cha lawama kwa baadhi ya viongozi wa mrengo wa Azimio kwa kupinga mpango wake wa hapo awali wa kuongeza ushuru, akisema sasa ni wakati mwafaka pia wao waitwe Zakayo baada ya kumwapisha aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi kama waziri wa hazina ya kitaifa.
Hawa watu wananiita Zakayo na ile pesa mi natafuta si yangu. Sasa mi nauliza nyinyi, kwani hii pesa mi natafuta ya Kenya, ile pesa mi natafuta ya Kenya inaenda kwa akaunti yangu? Si ni pesa ya Kenya? Si ni ya kujenga barabara? Si ni ya kujenga stima? Si ni ya kusomesha watoto wetu? Si ni ya kulipa madawa? Sasa mi nauliza, si sisi wote tufanye hiyo kazi pamoja? Ndio nimesema kila mtu akuje hapa tukue Zakayo, sisi wote tutafute hii pesa.
Huku haya yakijiri, rais alitoa rai kwa waandamanaji kusitisha shinikizo lao, akitaja Kenya kuwa nchi ya demokrasia.
Kenya ni nchi ya demokrasia. Kenya ni nchi ambayo tunaamini kwa amani. Hatutaki fujo, hatutaki maafa, hatutaki kuharibu mali ya watu. Sisi ni watu wa kujenga nchi, sio kubomoa.
Swala la serikali ya mseto linazidi kuibua hisia tofauti, Wakenya wakielekeza macho kwa baraza jipya la mawaziri kuona kama mambo yatabadilika au hali itasalia tu ilivyokuwa. James Baraka, Runinga ya KU.